Unaona kinachoendelea kwenye mitandao?
Naona kinachoendelea, lakini sio mimi tu, watu wengi wameona kinachoendelea. Nadhani kuongea kwangu kumeleta matunda, kuongea kwangu kumeleta matokeo chanya, kwa sababu jana nilizungumza kwa uchungu sana, na nilikuwa na uchungu kwa sababu mara nyingi mimi sipendi kumuona mtoto wa kike anapitia manyanyaso, hasa kwenye upande wa mapenzi.
Eh?
Lakini kabla ya kuendelea na interview yetu ya leo, naomba niwakumbushe watoto wa kike, wasichana au wanawake, niwakumbushe kitu kimoja. Wanapoajiliwa kwenye ofisi yoyote yoyote, basi wakafanye kazi, waache mapenzi.
Acha mapenzi.
Naomba watoto wa kike kokote mlipo, kama mnanisikia, kwenye ofisi yoyote mnapoajiliwa, kafanyeni kazi, acheni kutembea na mabosi wenu.
Hmm?
Madhara ndio haya ambayo tunayaona sasa hivi.
Okay.
Nendeni kafanyeni kazi kaka. Bosi anaweza akamtaka mtoto wa kike na anajua ni mfanyakazi wake, akamtaka kimapenzi. Wewe mtoto wa kike kama hauna misimamo na hujui kilichokupeleka pale, huelewi kilichokupeleka pale, unatoka na bosi wako kwa sababu ya tamaa. So naamini yule ndio bosi, fedha anayo, atakuzingatia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo unatoka kwenye kumuita bosi, unaingia kwenye kumuita baby. Hapo ndio wengi watoto wa kike wanaharibu. Bosi sio mtu wa kumwamini kwenye penzi, kwa sababu angalia, leo amekuona wewe mpya umeingia ofisini, atakutumia wewe. Baada ya mwaka mmoja miwili, atakuja mfanyakazi mpya wa kike, atamtamani wewe, atakuwa thamani imeshuka. Na kama ambavyo unajua penzi ni kifo, kwa unatembea naye lazima kuna kawivu na shida ya kufanya kazi. Haiwezi kuwa, yaani hakutakuwa na kwambia ile nguvu ya kufanya kazi kama ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu unaenda kuharibu kazi. Hii ndio tumekuja kukiona leo kwa Zuchu.
Okay.
Mapenzi na Diamond Platnumz yanakwenda kuharibu kazi.
Umeenda kwa
Leo hii ukipita kwenye page ya Instagram ya Zuchu, ile sign under WCB hakuna tena,
kajitoa
hakuna tena. Sasa hivi ukipita utaona Good People Gang, ile ya kwake mwenyewe.
kwake mwenyewe. Sasa hapo bro, mimi na niko nachelea kidogo kumwamini Zuchu kwenye hili. Sijui utakuwa na wazo gani, lakini si mara ya kwanza Zuchu kuondoa utambulisho kwamba yuko chini ya lebo ya WCB. Si mara ya kwanza. Mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo, lakini baadaye watu wanasema akishalambwa shingo na Diamond Platnumz anarudi tena. Kuna kipindi ilifikia hatua mpaka kuishtaki radio stations ya bosi wake pamoja na TV Wasafi, si ndio? Lakini pia na kujitoa kwamba yeye anatishia kuondoka na staff kama hizo. Huoni kama ni michezo ya hasira ya penzi ya Zuchu kila mara anapoudhika, hii ni silaha ambayo anaitumia? Hilo la kwanza. Na la pili, je, unadhani ujasiri wa Zuchu kutishia kujiondoa WCB unatoka wapi?
Ndio maana nikakwambia cha kwanza, narudi pale pale ya kwamba Zuchu anampenda sana Diamond. Jana nilikwambia hivi, Zuchu anampenda sana Diamond na Diamond anajua kabisa fika ya kwamba Zuchu hawezi kuchomoa kwake. Leo hii hata muone Zuchu kakosewa namna gani na Simba, basi baadaye Simba akimpelekea vizawadi, akaenda kumbembeleza bembeleza, Zuchu anarudi kwenye mfumo. Umeona? Lakini Zuchu kusema anataka kutoka WCB Wasafi ni kwa sababu anaona ya kwamba tayari ameshaharibu. Narudia pale nilichoanza nacho, kazini alileta mapenzi. Kwa hiyo anaona kabisa hawezi kufanya kazi sehemu ambayo ex wake yupo. Hivi kaka, si unanielewa? Umeona? Anaona kabisa sawa, Diamond ni mtu wake, pia ni bosi wake, lakini kuna kimoja lazima kikae pembeni ili mradi maisha yaendelee. Si umeona? Na kwa haraka haraka, unajua sisi binadamu tuwenye nyama na damu. Kaka moyo kaka, mapenzi kaka, mtu uko radhi akose fedha, lakini sasa kwa mtu kama Diamond Jana nilikwambia Diamond akimshika mwanamke anamshika kweli kweli.
Okay. Kweli kweli.
Unavyoona wakina Zari hawa hawapo na Diamond, lakini wakimuona Diamond wanachanganyikiwa. Wakina Wema Sepetu hawako, lakini wakikutana na Diamond wanachanganyikiwa. Kwa hiyo Diamond akimkamata mwanamke anamkamata kweli kweli. Zuchu hiki unachomuona kwamba mara anafuta, mara anaandika, mara anafuta anaandika, yaani kuna muda maneno ambayo tunayazungumza sisi huwa yanamuingia. Na mimi nashukuru sana maneno ambayo nimeyazungumza jana, Zuchu amemuingia. Nimezungumza maneno yale nikiwa namzungumzia kumtetea yeye na kumfungua yeye.
Na wala huwezi kutengua.
Kaka mimi siwezi kutengua.
Ehe.
Usiku baada ya kusikia interview yangu ambayo nimeifanya, akafuta saini na WCB. Ni kwamba yale maneno yamemuingia.
Anaamka.
Yaani mtoto wa kike usiruhusu tu mtu akuchezee chezee kisa ana fedha.
Okay.
Usiruhusu. Yaani mtu achezee hisia zako kwamba eti kisa ana kipato. Ya kaka, hamna.
Pesa ina nguvu mzee.
Pesa ina nguvu, lakini sio kwenye mapenzi, hisia za mapenzi. Nazungumzia kwamba kuna wale ambao wanadanganyana na kuna wale ambao wana hisia za kweli. Zuchu ana hisia za kweli na Diamond Platnumz. Kama angekuwa hana hisia za kweli Zuchu na Diamond, kwa feki, kitu gani kingemuumiza?
Okay.
Kingemuumiza nini?
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanazungumza, nasema kwenye maisha chezea chochote kile, lakini sio kazi. Hilo la kwanza. La pili nasema chezea mshahara, usichezee kazi. Huoni kama ni maamuzi ya kijinga kuendeshwa na hisia, Zuchu kuacha misingi ya kazi yake kisa penzi? Kwa nini asiache penzi akaendelea na kazi? Ameamua, yani hapa ni kama sasa anaenda kuacha vyote
Kaka, kama wewe unaelewa Zuchu namna ambavyo alikuwa akijiachia na Diamond Platnumz, namna ambavyo alikuwa akitamba na Diamond Platnumz, kuna muda unaona kwa mimi niko pembeni, anaenda kutamba mwanamke mwingine, mwanamke mwenzangu. Hakuna kaka, nakwambia hata kama ni wewe. Zuchu anafikiria mengi. Mimi Diamond nishatamba naye mno kwenye nchi mbalimbali duniani, washaenda maeneo tofauti duniani, mitandaoni washafanya vingi duniani.
na kuwatambia mabinti wengine.
Umeona? Kwa hiyo kuna muda anaumia, anaona yaani mimi niachane na Diamond afu endelee kuwa Wasafi, itakuwa ni upumbavu. Kwani vitu vya ajabu. Na ndio maana nikwambia, ukisikia Zuchu leo kaachana na Diamond, basi ndio siku hiyo Zuchu anatoka katika lebo ya WCB Wasafi.
Wewe
Nakwambia, ukisikia leo Zuchu na Diamond Platnumz sio wapenzi tena, basi ujue ndio ticket ya kumtoa Zuchu Wasafi. Zuchu hawezi kukubali.
kataba pale.
Yaani hata kama kaka Wazanzibari ni wabishi kaka. Wazanzibari ni wabishi. Nadhani watu natolea mfano kidogo. Faisal Salum alikuwa na mkataba na Yanga, alikuwa nao Mzanzibari we, lakini ilikuwaje?
Alikuwa nao. Akaibua mpaka ya chumvi na ugali, sukari na ugali.
Si unaona? Muone ubishi wa Wazanzibari. Faisal Salum alijua na mkataba na Young Africans, lakini viongozi wa Young Africans kwa wanapata shida.
Kabisa.
Sasa nakwambia Zuchu ndo kaliba ile ya kina Feitoto. Hata kama kuna mkataba, Zuchu akikwambia mimi sitaki, sitaki, na ni wabishi. Mkataba wako unaweza ukasaini mkataba wako na mkataba wako ukakutesa. Kwa hiyo nakwambia Zuchu tiketi iko hii moja ambayo inamweka Wasafi ni yeye na penzi na Diamond.
Okay.
Siku penzi lile likisema liende pembeni, basi Zuchu tusitegemee kumuona tena na Diamond Platnumz.
Kwa lugha nyepesi mpaka sasa, mpaka muda huu bado, kwa maana hiyo, yani ukisema kinachomweka Zuchu WCB ni penzi, kwamba likifa tusimuone tena. Ni kama bado hata wewe kama kaka huna uhakika kama Zuchu kweli kafanya maamuzi ya kuachana na Diamond Platnumz au bado mambo yanajadilika.
Zuchu ana hasira sana, huwa ana hasira sana. Kwa hiyo huenda kwanza utambue ya kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond na Zuchu kwa siku hizi za karibuni. Yaani hapo hakuna maelewano mazuri kati yao. Toka kipindi kile kwenye ndoa ya Jux na Priscilla Nigeria, mambo yalikuwa sio mazuri. Umeona? Japokuwa kwa anavumilia tu, kuna muda unaona wako pamoja, anavumilia tu, afanyaje? Lakini maelewano sio mazuri.
Na Zuchu kutoka Wasafi imekuja baada ya haya matukio kuwa mengi, matukio ambayo yanaashiria kumuumiza Zuchu, yameashiria kumuumiza yeye. Yeye akaona haiwezekani mimi nitoke. Yaani mimi niko kwenye lebo, bosi wangu ndio mpenzi wangu, afu bosi wangu ananipiga matukio. Na matukio watu wananielewa kama Mwamba
Chibu alisema yeye huwa haachagi, anakubonda matukio naondoka mwenyewe.
kaka Mwamba Diamond akitaka kukuacha hakwambii kama tuachane.
Matukio.
Hakwambii tuachane kaka. Yeye anakupiga matukio utaondoka mwenyewe. Wanawake wote wa Diamond Platnumz waliondoka wenyewe.
Kwa matukio.
Sio kama kawafukuza wala kawaambia tuachane. Jamaa anakupigia matukio, yaani analeta vyuma vikali wewe mwenyewe.
Uone ndani.
Wewe ni ndani, kwa hiyo unajiondoa mwenyewe. Huyu jamaa ataniua. Ndio kitu ambacho anakipitia Zuchu sasa hivi. Anapigwa matukio makubwa makubwa, ndio maana Zuchu sasa hivi anachanganyikiwa.
Si ajabu kuna mengine ambayo huku sisi hatuyaoni.
Kaka, kuna mengi sisi hatuyajui. Tunayojua sisi machache. Mimi kuna mengine ambayo nayajua ambayo siwezi kuyazungumza hapa. Tutatafutana hapa.
We.
Nakwambia kuna
Mazito.
kaka, kuna vitu mimi navijua siwezi kuyazungumza hapa. Ila siku hiyo subiri, nitakuja kuyaongea.
Wewe inaonyesha kuna mambo mazito huko mzee.
Kaka, kuna mazito ambayo hayawezi kuzungumzika kwenye media. Simba hatari sana kaka. Na ndio maana watu wakimsikia Simba anashauri wenzake kwenye mambo ya ndoa, si ishini visuni, wanaambia jamaa miayusho. Yaani ni muigizaji aliyekubuhu. Wewe anakushauri nini mtu kama Diamond eti kwenye ndoa akatulieni eti amshauri Jux?
Naweza kukushauri kwa sababu yeye ni kontawa pia kwamba ni kama ni nyama bwana akapita mabucha mengi.
Hamna. Unashauriwa na mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Sio mtu ambaye yeye yupo tu huko anatembea tena anakula anaacha anakula. Atakashauri kitu gani kaka huyo?
Okay.
Atakushauri vitu gani?
Yaani hivi kama kaka, kama brother, lakini shabiki wa muziki mzuri wa Zuchu na Diamond Platnumz. Uzuri unasema unamkubali Diamond kwenye upande wa muziki. Kama wewe unaumia kiasi hiki, unadhani mama mzazi atakuwa kwenye hali gani?
Nadhani kwenye interview nyuma nilikwambia kwamba familia imeshaongea mpaka imechoka. Wameshaongea mpaka wamechoka, wameona sasa watulie. Maana mtoto wa kike mwenyewe ndio kapenda.
Maisha ni moyo wake.
Kwamba sikufichi bwana, ndugu yetu amependa. Zuchu amependa.
Ila ndo kapenda.
Ndio kapenda. Ndio maana nikakwambia sasa kafuta hapo. Kafuta hapo. Kakasirika. Diamond siku mbili tatu akaenda kumbembeleza. Wakatoka kidogo kwenda kutembea Ufaransa sijui wapi. Ashasahau. Tunaonekana sisi vimbelembele. Tunaingilia mapenzi ya watu. Vielele. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunamtetea ndugu yetu, lakini kuna muda mwingine anakuja kutufedhehesha kwa namna ambavyo mambo huwa yanatokea. Na hii muda mwingine inatushusha hata sisi.
Kosa nguvu.
Inashusha brandi. Tunadharaulika na sisi tunaonekana sisi tunaongea sana mitandaoni. Kumbe tunamfungua yeye ajue kwamba kabla yako kuna wengine walikuwepo akina Wema, walikuwepo akina Zari, walikuwa wazuri, wana hela zao, akina Peni, akina Tanasha walikuwepo. Kwa hiyo tunakufungua kidogo.
Leo.
Umri wako unakwenda miaka 33. Utakuwa ufunguke, utakuwa uolewe binti, uwe na mume wako, uwe na watoto wako, uwe familia yako. Wewe jamaa usitegemee ndoa hapo, usitegemee kwamba kwa watoto nini, usitegemee. Lakini mimi kitu ambacho nashukuru, jana kafanya kile kitu ambacho mimi nilikizungumza. Nilisema jana, nikija kusikia Zuchu kaachana na Diamond nitafurahi. Lakini nikija kusikia Zuchu katoka Wasafi nitafurahi zaidi.
Okay.
Mimi ni shabiki namba 1 wa Diamond Platnumz kwenye muziki. Watu wangu wa karibu nadhani wananifahamu vizuri sana. Diamond kwenye muziki,
Ana
na mafanikio yake, lakini ni adui namba 1 kwa mambo yanayohusu wanawake, mapenzi.
mapenzi ya.
Hapo ni adui yake namba 1.
Okay.
Na huwa sipendi kumuona binti kama Zuchu, binti mdogo mzuri, Anaonyesha anampenda, kijamaa anachukulia poa tu. Yaani anachukulia kawaida tu. Sio ndio tunatamani tupate watu watupende kama ambavyo Zuchu anapendwa. Tunatamani tupate watu watupende kama ambavyo Zuchu anapendwa. Yaani Diamond anapendwa.
Diamond anapendwa.
Hatupati hao watu.
Mwambukia Simba la Masimba Dango.
Hey, tunatamani tupate hao watu kaka.
Yeah?
Diamond anapendwa, anachezea hisia za mtoto watu wa Kizanzibari.
Sawa.
Anamchukulia poa mtoto watu wa Kizanzibari. Nitarudia pale pale. Thamani ya kitu huwezi kuijua mpaka kitu kile kitoke karibu yako au mikononi mwako. Kwa hiyo siku Zuchu atakapoondoka kwenye macho ya Diamond, Diamond ndio atajua thamani ya Zuchu. Nakwambia.
Neno zito sana hii. Siku ambayo Zuchu ataondoka kwenye macho ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz atajua thamani ya Zuchu. Nikisalia hapo nataka nikuhamishe kidogo kwa kumalizia. Tumalizie na hili bro, nisikuchoshe sana. Kuna kauli umeongea nzito sana hapa kwamba Diamond Platnumz akiachana na Zuchu kwenye mahusiano nitafurahi, ila siku Zuchu akiondoka WCB nitafurahi zaidi. Nataka tuzungumzie kidogo career ya Zuchu. Zuchu ni msanii kubwa kwa sasa na ni mkali sana, lakini amepewa ukali na nguvu ile kwa wing, naweza nikasema kwa mbawa za WCB. Sasa je, haikuogopeshi ama hauoni wasiwasi maisha ya sanaa ya Zuchu nje ya WCB? Unadhani ana misuli ya kutosha ya kumfanya aendelee na kuwa na nafasi ile ile ambayo alikuwa nayo sasa akiwa chini ya WCB?
Cha kwanza, mimi naamini kwenye talent sana ya mtu. Zuchu ana talent kubwa mno.
Yes.
Na kuna wasanii ambao wamefanikiwa wakiwa nje ya Wasafi WCB. Wapo wengi mifano ambayo tunaweza kumzungumzia kina Mario, wakina Jay Melody, wasanii ambao wamefanikiwa nje ya WCB. Leo hii kuna msanii wa kike anaitwa Abigail Chams. Anaenda kuwania tuzo za BET nje ya WCB. Kwa hiyo kuna uwezekano pia Zuchu akaenda kufanya vizuri akiwa nje ya WCB, sehemu ambayo ataweza kufanya kazi kwa uhuru, sehemu ambayo ataweza kufanya kazi pasipokuwa na mambo haya mitandaoni ya show off, show off hizi anazozifanya na Diamond.
Na Diamond.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye talent ya Zuchu, na naamini hata akiwa peke yake akitafuta management nyingine, Zuchu ana uwezo wa kwenda wa kufika mbali. Unajua Diamond ana kitu kimoja, kuna kitu aweza kija kikatengenezwa baadaye. Mimi nakwambia kuna kitu kitakuja kutengenezwa baadaye Zuchu akija kutoka Wasafi.
We.
Nakwambia, unajua kitu gani? Watakuja kusema ya kwamba Zuchu na Wasafi na Diamond walikuwa hawako kwenye mapenzi, ilikuwa ni namna ya kumsupport kazi zake.
Ilikuwa ni kazi.
Kaka, Wasafi waogope sana, waogope mno. Kwa hiyo mimi naamini kama Zuchu amefahamu atoke mapema, sababu hayo yatatokea.
Okay. Lakini kwenye kutoka sasa ndio tunarudi pale pale, thamani ya Zuchu ambayo WCB amewekeza yawezekana ikawa kubwa zaidi kuliko msanii yoyote ambaye amewahi kupita WCB. Yule ni mwanamke, gharama ni kubwa. Kwa vyovyote kwenye mambo ya malipo hapo atatoboa
Kaka nakwambia hivi, kwa namna ambavyo Wasafi wamepambania kweli kumtengeneza Zuchu.
kwa thamani kubwa,
Lakini hata Zuchu ameingizia kampuni fedha nyingi mno,
na ndio maana zinagawanywa asilimia.
na mpaka sasa hivi msanii ambaye yuko under sign WCB ambaye anaingiza hela nyingi ni Zuchu, hakuna mwingine.
Yeah, hiyo iko wapi?
Kwa hiyo Zuchu uwezo wa kutoka Wasafi anao. Kama Rayvanny aliweza kulipa bilioni 1 kumlipa Diamond atokee Wasafi, Zuchu atashindwa?
Ana pesa hiyo?
Kaka, mtoto wa kike kaka. Zuchu mtoto wa kike kaka.
Na hilo neno
Umeona? Rayvanny mtoto wa kiume aliweza.
alipambana.
Alafu mtoto wa kike mzuri kama Zuchu. Acha mbali yeye mwenyewe atoa ya kwake, kuna masponsa nje. Kwa hiyo akaamua tunakulipia.
Fanya
Hata akinifuata mimi nampa ndugu dada yangu.
blaza blaza pala namba pale.
Kwa hiyo tunarudi pale pale ya kwamba Zuchu hawezi kushindwa kutoka Wasafi.
Okay.
Hiyo bilioni 1 ambayo kalipa Rayvanny, Zuchu anaweza akalipa. Hata kama sio, wapo watu ambao wanaweza wakalipa.
Sawa.
Mzanzibari yule, kuna Mzanzibari mwenzake kwa anaitwa Mzenji.
Yeah.
Juzi kamuita Ibra anataka kumlipia bilioni 1 kwa Harmonize.
Hiyo kwa Harmonize.
Kwa hiyo Mzenji atashindwa kumwacha ndugu yake Mzanzibari mwenzake?
Kwa hiyo Zuchu kutoka Wasafi anaweza, na ndio maana Diamond kuna muda Zuchu akitishia kutoka Wasafi anapata wasiwasi, anapagawa kwa sababu anajua kabisa huyu anaweza kutoka.
Ya. Hizi hela sasa hizi.
Zuchu sasa hivi hela anayo, ameshajenga nyumba, maapartment anayo, amejenga, anachukua kodi, ana biashara kibao bara na visiwani. Kwa hiyo hela hivi anavyo, lakini mama yake pia tayari kashatengeneza mifumo. Mama yake yuko kwenye system TOT, CCM, bendi ya CCM, matukio yote ya kiserikali, mama yake mfanyakazi wa serikali, msanii akiwa mfanyakazi wa serikali.
Serikali.
Kwa hiyo yeye hela anayo na mama yake pia chambi chambi kidogo zipo.
Anajiweza.
Kwa hiyo sio familia yenye njaa.
Okay.
Zuchu akipata milioni 800, mama yake hawezi kukosa milioni 200 ya kumuongezea.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Lakini tukirejea hapo hapo, hapa tumezungumzia zaidi kwenye uwezo wa Zuchu kuondoka. Yes, sina shaka na hilo, na wala siogopi, ingawa yawezekana thamani ikawa kubwa zaidi. Ni pesa hizi zinazungumzwa, mtu kuitoa tu from nowhere inawezekana maumivu yake. Lakini naomba tusijikite sana kwenye fedha na thamani ya Zuchu kwa sasa, ila nataka tujaribu kujiuliza, je, Zuchu ameshakuwa mkubwa kiasi hicho kwamba anaweza akasimama mwenyewe bila mbawa za WCB akiamua kuondoka kwa sasa? Je, ni muda sahihi wa Zuchu kuanza kujitegemea?
Zuchu tayari ameshakuwa mkubwa. Ukizungumzia msanii wa kike kinara kwa sasa hivi Tanzania, Zuchu. Afrika Mashariki, Zuchu. Namba zinaongea. Lakini pia tofauti na ukubwa wake aliyokuwa nao, bali kuna matendo machafu pia ambayo anataka kumtoa ndani ya Wasafi. Kwa hiyo kuna vitu viwili, ukubwa anao, lakini pia matendo machafu ambayo anafanyiwa na mpenzi wake ambayo pia atamuondoa ndani ya Wasafi.
Huku pia akilalamika kwamba imefikia hatua ndani ya familia WCB design kama yeye kama ndo hapendwi hivi, asilimia kwa karibia watu wengi sana, yani mzee ugomvi mpaka kwenye radio stations.
Kuna kitu niliwahi kukuambia siku moja, nakwambia hivi, adui yako mara nyingi anakuwa mtu wako wa karibu. Umeona? Mtu ambaye anakuwa anajua mambo yako mengi anakuwa ni adui yako. Lakini pia adui ya mwanamke ni mwanamke. Kuna wadada wengi mno, wasichana wengi mno nchi hii ambao hawampendi Zuchu. Zuchu ana maadui wengi sana kaka, nisikilize mimi.
Sinaambie.
Zuchu ana maadui wengi mno, hasa hasa wengi wanawake. Unajua kwa nini wanawake?
Au ni kuitamani nafasi ambayo Zuchu amekuwa nayo sasa?
Wanaona Diamond Zuchu anaenjoy kwa Diamond, na wao wanataka zile nafasi za kuenjoy.
Unaona na faidi.
Adui wa Zuchu ni wanawake wenzake. Sisi wanaume tumuonee wivu Zuchu wa nini?
Kwa nini?
Wanawake wenzake ndio wanamuonea wivu, na ni maadui kweli kweli. Wengine tunawajua ni watu maarufu, mastaa wakubwa Tanzania.
Sinaambie.
Nakwambia mastaa wakubwa Tanzania wanamuonea wivu binti wa watu, wanamuona anafaidi kwa Diamond, anadeka sana, wamempa jina wanamuita King'ang'a. Hiyo yote
Lakini hilo jina si lake kweli?
Zuchu anaitwa King'ang'a.
Hapana, anaitwa Zuhura, lakini matendo.
Sasa hiyo King'ang'a, watu wenye roho mbaya kaka, ndio muite hilo jina. Watu wenye roho mbaya na chuki wanamwona anafaidi.
Komange ana chuki na dadako.
Yaani kaka, usimtajie huyu mtu kwanza, huyu mtu na mkanda wake mbaya huyo, si ungeamua kuja kumbipua huyo.
Lakini alikuwa anazungumza kama anavyozungumza wewe kwa lengo la kumuokoa.
Tofauti ya mimi na Mange, Mange anazungumza kiunafiki, mimi nazungumza reality.
Anamnafikia sister.
Wewe Mange unaweza kumuona leo anamtetea Zuchu, kesho kutwa anamgeuka. Anaweza kumpamba mtu kesho anamgeuka.
Hana rafiki wa kudumu.
Kwa hiyo Zuchu anapewa majina mengi mabaya, lakini maadui zake wakubwa ni wanawake wenzake.
Okay?
Hata wewe usiona adui yako mkubwa ni mwanaume mwenzako. Mwanamke aweke uadui na wewe. Labda kama ulimtongoza ukampiga tukio baya. Lakini akuwekewa nini?
Akaniita jina mbwa.
Labda hiyo hapo, lakini Zuchu wanaomkwamisha ni wanawake wenzake, na wanaomwombea dua mbaya ni wanawake wenzake.
Okay.
Wanatamani kumuona leo Zuchu anaanguka, anadhalilika kwenye mapenzi. Na Zuchu anajua hivyo.
Pia sio zuri.
Anadhalilika. Na mimi niwaambie, kama walishindwa kumjua mtu wa Zuchu kabla hajakuwa na Diamond, basi ni ngumu kuja kumjua tena mtu wa Zuchu akishaachana na Diamond.
Atarudi kwenye maisha yake,
Ya kawaida. Nakwambia kwenye kazi ana mtu wake wa kawaida tu, anamsupport vitu vyake, Anamuheshimu vizuri.
focus kwenye kazi.
Mtoto anatakiwa kuheshimiwa yule. Huyo kuna namna fulani wanaume sisi tunashindwa kuwaheshimu wenza wetu, hasa tukipendwa tunajisahau.
Okay. Sawa. Mwisho kabisa tumalize na hii, ushauri wako ama neno lako kwa kina dada. Industry yetu imekuwa na wadada wachache sana kwenye muziki. Ulianza na ushauri mzuri sana mwanzo kwamba iwe mwanamuziki au dada yeyote, ukipata kazi, unapofika ofisini usijihusishe na mahusiano na bosi, kwa sababu utafika na kuondoka na watakuja wengine. Ushauri wako kwa dada zetu ambao wapo katika kiwanda cha muziki, tumeona kina Angela wametundika madaruga kwenye Bongo Flava na wengine wengi ambao wanafurukuta. Zuchu ndo huyo, yawezekana akaingia kwenye ulimwengu wa kujitegemea mwenyewe. Ushauri wako ni upi kwa sekunde 30 tu?
Ushauri wangu, cha kwanza lazima watoto wa kike watambue kwamba mziki ama shughuli yote ya sanaa kuna vikwazo vingi sana, yaani kuna mapito mengi sana. Usije ukaona mtu kawa star katika nchi hii, hasa hasa wanawake, ukajua kaupata kiurahisi wa star. Na ndio maana wasanii wakubwa wa kike wanaonekana wana roho mbaya. Unajua kwa nini? Wamepitia vitu vingi, wameshatongozwa na maproducer, madirector, mamanager, kuna wale wengine wanaita manini madirector, kuna wale wengine wanaitwa mapromoter.
Directors, promoters,
Yaani mpaka unakuja kuwa star. Na ndio maana wengi wanashindwa kuwasapoti wanawake wenzao wa chini. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wanawake ni kwamba wanatakiwa wapambane na wafocus kwenye kazi zao. Kama mtu una kipaji, talent yako itaonekana tu, hata ubaniwe vipi. Abigail Chams, mimi huyu mtoto namtolea mfano, na sisi tuacha kumtolea mfano. Kuna mastaa wakubwa kwenye nchi hii waliacha kumsupport Abigail Chams. Nakwambia mimi kuna vingi ambavyo unavijua.
Kina
Wakubwa waliacha kumsapoti Abigail Chams.
ni ya kurudi nyuma
Lakini kwa nini? Huyo binti mdogo sana, walikuwa wanamtongoza, wanamtaka kimapenzi. Huyo binti anajielewa, akawa anawabania.
na wabani
Sasa akabania, anamuona kama anajisikia, ana nini. Kwa hiyo yule binti akitaka kufanya kazi za kimuziki wanambania wengi mno, nakwambia.
kazi
Harmonize respect sana. Harmonize pamoja kwamba na tamaa zake na yeye, lakini ameweza kumshika mkono Abigail Chams. Abigail Chams baba yake ana hela,
nzuri sana.
baba yake yuko vizuri, lakini wasanii waliokuwa wanambania walikuwa baba yake alikuwa yuko radhi atoe hela Abigail akafanya kazi collab na msanii mkubwa kwenye nchi hii, lakini msanii anagoma kwa sababu alibaniwa penzi.
Nani huyo?
Yani kaka na subiri Abigail achukue tuzo ya BET, umesikia?
Siku nyingine tajua mimi.
Nitakuja kufanya interview kwa ajili ya Abigail kufichua wale wote waliombania Abigail Chams. Wote waliombania nitakuja kuyazungumza kwamba wameumbuka.